Qala qail au sa'ala sa'il. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika Sunan, rawahu ashabu sunan illa an-Nasa'i, hadithi ya Abdullah ibn Busr an ukhtihi as-Samma radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tasumu yawma as-sabti illa fima afturida alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa 'inaba au 'uda shajara falyamdhaghu. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani fil Irwa. Mtume SAW sallam katika hadithi hii anasema msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa saumu mliofaradhishiwa, na kama mmoja wenu hakupata chakula isipokuwa tawi la mti au mkole wa zabibu na atafune. Kama mtu hana chakula isipokuwa uda shajara, kole au mti tu, na atafune mti huo, lakini asifunge siku ya Jumamosi saumu isipokuwa saumu mliofaradhishiwa, saumu ya faradhi. Sasa vipi mnafanya jami au vipi, kaifa hadha at-taarud baina hadha alhadith wa siyamu Ashura kesho Jumamosi? Tunasema tunafunga leo na kesho Jumamosi siyamu Ashura, Tasua na Ashura. Vipi mnasema kwa hadithi hii sahih ambayo sahahu al-Imam al-Albani fi al-Irwa? Sheikh al-Albani rahimahullah, masala haya ni khilafia, masala haya ni khilafia kama wanavyobainisha maulama. Inda Sheikh al-Albani rahimahullah anakataza na kusema kwamba makatazo haya ni kila saumu inakatazwa, saumu ya sunna mutlaqan, iwe ni Arafa, iwe ni Ashura, saumu yoyote ya sunna inakatazwa kufunga siku ya Jumamosi kwa nahi hii ya Mtume SAW sallam, la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaykum. Lakini wengineo katika maulama akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeye anasema siyamu sabt ina ahwal, kuna hali nyingi za siyamu sabti, kufunga siku ya Jumamosi. Hali ya kwanza ya kufunga siku ya Jumamosi, an yasuma al-insan, ni mtu kufunga siku ya Jumamosi na kufunga yauman qablahu, kufunga siku moja kabla ya Jumamosi. Yakul hadha fala ba'sa bihi, sio vibaya, sio vibaya mtu kufunga Jumamosi na nyuma yake Ijumaa, na sisi tunafunga leo na kesho, sio vibaya kwa sababu tayari umeondoa ile karaha ya kufunga Jumamosi peke yake. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, yakulu Ibn al-Uthaymeen rahimahullah, an yasuma al-insanu siyama fardhin, ni mtu kufunga saumu ya faradhi Jumamosi, kasiyami Ramadhan qadaan au adaan au qadaan, wa siyami al-kaffara wa badala hadi tamattu. Hizi ni saumu za lazima, ni lazima kufunga siku ya Jumamosi kama unafunga saumu ya Ramadhan au saumu ya kafara, ni lazima kulipa hata kama ni Jumamosi. Hali ya tatu, yakulu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, an yusadifa siyamu yaumi sabt, an yusadifa al-ayyam al-mashru'a, ni kusadifu na kuwafiki saumu ya Jumamosi, siku ya Jumamosi kuwafiki siku ambazo ni sunna kuzifunga, ka ayyamil bid wa yaumi Arafa wa yaumi Ashura wa sittin min Shawwal wa tis'i Dhil Hijja. Jumamosi ikisadif siku hizi ambazo ni sunna kufunga, fala ba'sa, si vibaya kufunga, sababu hizi ni ayyam fadhila, hizi ni siku bora. Hiyo ni hali ya tatu. Hali ya nne, an yuwafiqa adata siyami Daud, ni Jumamosi kuwafik ada ya saumu ya Daud. Afdalu siyami siyamu Daud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Mtume anasema bora ya saumu ni saumu ya Nabii Daud, alikuwa akifunga siku moja na kufungua nyingine. Kwa hiyo saumu hii Ikiwafiki leo amefungua, kesho ni siku yake ya kufunga, anaifunga kwa sababu imewafiki ada yake ya kufunga siku na kufungua nyingine. Hiyo ni hali ya nne. Hali ya tano, yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, hali ya tano ni kusadif au kufunga siku ya Jumamosi peke yake, ni kufunga siku ya Jumamosi saumu ya sunna peke yake. Hadha mahallu nahi, hapa ndiyo mahali palipokatazwa na Mtume sallam, kufunga Jumamosi peke yake, tena saumu ya sunna, hiyo imekatazwa. Lakini kama utafunga na Ijumaa, utafunga na Jumapili, hii ni jaiz. Ndivyo wanavyosema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Halafu anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah na kusema, anasema wal haq, haki ni hivyo tulivyotaja, jawazu siyami sabti ala tafsili almadhkur anifan, kufunga siku ya Jumamosi kwa tafsili upambanuzi uliotajwa hapo nyuma, tena liujuh, kwa njia nyingi, kwamba yajuzu kufunga siku ya Jumamosi kwa tafsili iliyotangulia, liujuhin, kwa njia nyingi. Anasema innahu law qulna biljam'i baina alahadith wa huwa alawla 'inda at-ta'arud, law tungefanya jami' na tawfiq baina ya hadithi hizo, hadithi zinazojuzisha kufunga Jumamosi na hadithi hii moja inayokataza. Yaqul law qulna biljami' baina alahadith, hadithi ambazo zinajuzisha kufunga Jumamosi, wa baina hadithi nahi, na baina ya hadithi hii inayokataza, la qulna, tungesema fa ahadithu jawazi siyami yaumi sabti lisababin akhassu min hadithi nahi mutlaqan, hadithi ambazo zinajuzisha kufunga siku ya Jumamosi kwa sababu hizi ni akhasu kuliko hadithi inayokataza mutlaqan, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasumanna ahadukum yawma aljum'a illa yawman qabla wa yawman ba'dahu au yawman ba'dahu, asifunge yoyote siku ya Ijumaa mtu isipokuwa afunge siku moja kabla yake, yani Alhamisi, au siku moja baada yake ambapo ni Jumamosi. Hadha mantuq, hii ni sarih. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema hiyo ni njia ya kwanza. Thumma qala wa minha, katika njia hizo, law qulna bitarjih, law tungesema tarjih, kuipa nguvu hadithi moja katika hadithi hizo, law qulna bitarjih la wajaba tarjihu ahadithi jawazi siyami yaumi sabti liumumiha bila karaha, ingekuwa ni lazima kuzipa nguvu hadithi za kujuzu kufunga siku ya Jumamosi umuman bila umakruhu wote. قال كما روى ذلك الإمام أحمد في الرواية الثانية ونصرها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Kisha akasema الشيخ العثيمين رحمه الله akasema li'annaha fa ahadithu jawazi siyami yawm as-sabt aktharu adadan au aktharu min jihati al-adad wa asahhu min jihati al-isnad. Hadithi zinazojuzisha kufunga siku ya Jumamosi saumu ya sunna ndiyo nyingi kwa idadi, hii ni moja tu inayokataza. Pia hadithi hizo ni asahu isnadan, ni sahihi zaidi kwa isnadi kuliko hadithi hii. Hadithi zile ziko katika sahihain, hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya Juwairia iko katika sahihain, na hii hadithi iko katika sunan. ويرجح الحديث الذي في الصحيحين من الحديث الذي في غيرها au fi ghairihima. Kwa hiyo yajuzu kufunga siku ya Jumamosi ikiwafiki siku ya Arafa au siku ya Ashura kama kesho, au siyami siti min Shawwal, au siku tisa zile za Dhulhijja. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.